Ya wanawake ya vijana chini ya miaka 20 inaendelea kujifua katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Nigeria. Taarifa ifuatayo yafafanua.
Kocha mkuu wa timu hiyo Sebastian Mkoma ameiambia Channel 10 wakati wa mazoezi kuwa tayari wamechuja na kupata wachezaji 25 kati ya 30 ambao sasa wataendelea na mazoezi makali kwa ajili ya mechi hiyo ngumu watakapokuwa ugenini. Kwa mujibu wa kocha huyo, timu hiyo itaelekea Kagera kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki ili kuwaongeza uimara kabla ya mechi hiyo kufuzu kombe la dunia.
Nzuri kwa maana ya kwamba nimeshafanya wewe mchujo kutoka wachezaji 32 mpaka wamebaki hawa, nimebaki nao 25. Nategemea mchezaji mmoja tu kutoka Amerika ambaye ni professional atarudi, ataingia hapa nafikiri wakati wowote akipata taarifa zake za shule, kwa sababu naomba ruhusa shule. Lakini nategemea baada ya hapa timu imeingia rasmi mazoezi maalum ya kifundi ili kusudi tuweze kutengeneza timu kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki ambazo tutaondoka hapa kwenda Bukoba kucheza kati ya Burundi na Rwanda. Tukimaliza hizo ndo tutakwenda tutafuta safari ya kwenda Nigeria.
Nao baadhi ya makocha wasaidizi ambao waliwahi kutamba katika soka wakiwa na timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars, Esther Chaburuma maarufu kwa jina la Gaucho pamoja na kocha mwenzake Hilda Masanja wamesema kuwa watajitahidi kuwaunganisha vijana hao ili wafanye vizuri katika mchezo huo wa kwanza ugenini.
Sasa kwa kweli ipo, kwa sababu kama mimi nimestaafu na kabla ya kustaafu kwa kuna chipukizi na kama hivyo wamejitokeza, tumepata under 20 wengi walikuwa zaidi ya 35, tumechuja wamebaki 25. Kwa hiyo hamasa kubwa, wanaamini kama mimi nilikuwa wapi na wao wanaweza wakafika kama maeneo kama hayo.
Asante, vijana wapo kwenye hali nzuri, tupo kwenye maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria. Nafikiri tunaangalia namna ambavyo tunaweza kwenda kucheza mechi kule na kushindana ili kuweza kupita katika nafasi hiyo. Tunaanzia away, mechi za away huwa zinakuwa ni ngumu, lakini tunaangalia namna ambayo tunaweza tukawafundisha na wakaweza kufata maelekezo yale ambayo tunawapa kwa ajili ya mechi hiyo.